Baada ya mtanange wa hapo juzi kati ya klabu ya soka Simba dhidi ya Mbeya City kumalizika na klabu ya soka Simba kupata ushindi wa mabao 4-1, ambao magoli yalifungwa na Luis Jose Miquissone, RB Super Maestro Rally Bwalya, John Raphael Bocco na Clatous Chota Chama, huku goli la klabu ya soka ya Mbeya City likifungwa na Pastori Atanas. Basi mambo yalikuwa zidi mazuri zaidi, yalizidi kuwa mambo aburuburu, kwa sababu klabu ya soka Simba hapo jana mapema tulingoa nanga Dar es Salaam na hatimaye kuingia Songea kujiandaa na mtanange wa nusu fainali wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Sasa naambiwa hivi, baada tu ya mtanange huo kumalizika siku hiyo, basi moja kwa moja moja ya viungo hatari sana mpaka hivi sasa katika klabu ya soka ya Simba, hapa nawazungumzia ni viungo wawili ambao ni Clatous Chota Chama pamoja na Bernard Morrison ama Super Ben. Wao walikuja wakapakia katika ukurasa wao wa Instagram siku hiyo hiyo. Moja kabisa tuanze na Bernard Morrison. Bernard Morrison yeye kama vituko vituko hivi kama tulivyomzoea. Yeye alisema hivi, alikwanza aliweka picha za wachezaji akiwa wengi wengi pale na akiwa na wachezaji alipiga na huyu na hawa, mwisho wa siku akapiga na wengine. Alafu akasema hivi, I finally managed to convince all these guys to join Jonas Mkude to the hospital. I promise you guys that they will be fine in few days. Yani anasema hivi maana yake. Na mwisho wa siku nimefanikiwa kuwashawishi watu hawa wote tukaungane na Jonas Mkude kule hospitali, na nawaahidi kwamba nyinyi watu hawa watakuwa salama ama watakuwa sawa siku za hivi karibuni. Hiyo ni baada tu ya mtanange kumalizika. Hayo ni maneno ya Bernard Morrison. Huyo ni kama vituko tu kama ilivyo ada ama ilivyo kawaida yake tulivyo mzoea. Vituko vituko vingi kweli kweli, lakini mmoja wachezaji ambao hatari sana. Kuongea ni hatari, lakini pia uwanjani ndio usiseme. Ni mchezaji mmoja ambaye yuko vizuri kweli kweli, amekuwa akitumika sana katika mipango ya kocha mkuu Bwana Didier Gomes da Rosa. Sasa tunaachana na huyu, tutakuja na mchezaji Clatous Chota Chama. Yeye baada ya kumalizika kwa mtanange huu akiwa amecheza kwa dakika chache tu na hatimaye kupata bao, lakini alifunga ile goli la mwisho kabisa la ushindi. Akaja akasema hivi, mixed emotion for me after scoring tonight upon my return to the team. I couldn't ask for more. Thank you everyone. Maneno mafupi tu, maana yake ni nini? Akasema hivi, nikiwa katika hisia tofauti tofauti, ambapo yani emotions zile ni hisia tofauti tofauti, matukio ambayo mkuta kitoka kwenye msiba afu then hatimaye anakuja kufunga goli, maana yake hisia za msiba pamoja na furaha. Alafu baada ya kufunga tu goli hilo na amerudi katika timu yake. Siwezi kuuliza zaidi, anamaliza anasema hivyo, lakini nasema asante kwa wote, kwa sababu alipokea salamu za rambirambi kwa watu, kwa mashabiki wengi wa soka pamoja na pesa zile kidogo ni salamu pamoja na pesa kidogo kama pole za msiba. Kwa hiyo hakuishia hapo. Tokeo hii leo alipofika tu kule akaja akaposti ukurasa wake Instagram akiwa yeye na Rally Bwalya, akaposti akasema hivi, boys in red with my brother, yani boys in red with my brother. Yeye anasema hivi, wanaume ndani ya nguo nyekundu, alafu ni mimi na kaka yangu Rally Bwalya. Kwa hiyo sasa kikubwa kinachoweza kuzungumza ni kwamba mechi inayofuata itakuwa ni ngumu, lakini wanaahidi kuwapa ushindi na furaha kubwa mashabiki wote wa klabu ya soka Simba popote pale mlipo Tanzania. Unazungumziaje swala hili? Basi usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment ili wa kwanza kabisa kupata new updates za video zetu. Thanks for watching.